Akifanya na huyu. Wana amefunga kanini? Nakwambia ile shuka nilikwambia hii ndio inafanyanga mimi kuharibu maisha yangu. Na hii kitu nimezungumzia sana. Hii inafanyanga hata watoto wangu inalala njaa. Hii leso hii. Na njaa ili wapate nguvu ya kusimama, pate nguvu ya kusimama huyu mtu. Lakini bila kufunga hii inaweza anguka chini. Hata akisimama hawezi kusimama vizuri, anaanguka chini. Lakini kitu ambapo yeye mimi naona naaminia hawa, unaona hivi ni wa konda konda, lakini akiinua mikono hivi kwa ajili ya mtu ambaye anataka chochote, kama ni malaria mtu anapona saa hiyo. Kama ni magonjwa mtu anapona saa hiyo. Kwa hivyo hawa ni waombezi ukiona namna hii.
Amen.
Usiwadharau, ni wamama.
Hallelujah. Amen.
Haya, kuja hapa. Huyu atapakwa mafuta saa hii. Huyu ni mama kanisa ya hii kanisa. Sasa ni timu yangu, hata kama watu wengine hata kuweko. Hawa, unajua hawa ni kanisa. Kitu inaitwanga kamati ya kanisa ni kanisa. Kwa hivyo huyu ni mama kanisa ya hii kanisa. Mwangalie vizuri, anapelekanga makaa huko Lodwar na mkeka huko Lodwar. Wakati mtakutana huko, yeye ako na kichwa kidogo na ako na uso yake ya kadiri. Sasa mtajua kwa kupitia hiyo njia. Alafu huyu pia bado ni mama ambaye anachikanga pesa kwa pesa ya wamama. Sio ya kanisa. Ni pesa ya wamama kwa vikundi zao. Kwa hivyo ni kama chairman ama ni kama
Chairlady.
Chairlady ya wamama. Msisikie hivyo mfuate huko nyumbani kwamba yeye ana pesa. Yeye hana pesa, ni kitu tu 20 20 na 10 ambaye huyu mama anaweza kuwa nayo. Alafu sasa kazi yake kwa kanisa ni hiyo, yeye anafundisha watu wa kanisa, wamama wengine kwamba tusipokuwa na grupu sisi tutaumia. Lakini tunapoishi, tunapokaa katika grupu tusanye 100 moja, alafu tupatie mama moja ili aweze kufanya nayo biashara yake kidogo. Maisha yetu itapona.
Hallelujah.
Yeye anakwanga na hiyo nini.
Amen.
Basi enda pale. Alafu huyu, arai kolong kurokoni, arai kolong iyong nyo. Huyu mama ni mama kijiji, sisi tunaitanga hapa ni mama kijiji. Kwa hakuna mama atakayejifungua usiku kabla yeye hajapata. Hata akiumwa na mama, yeye amekuwa akijua. Na anachunakini wamama wengine, kusikia lugha anachunakini, ni wanasanya wamama wengine ambaye hajaumwana, ili wapate sabuni na sukari ya kupelekea yule mama ambaye inasumbukana.
Aya.
Alafu sasa akienda huko anapata mtoto imefunguliwa, imepata nje, alafu sasa mama anapata sukari saa hiyo.